TEITI inaandaa ripoti kila mwaka na ripoti hizi zishaandaliwa lazima ziweke wazi kwa wananchi, wananchi waweze kufahamu matokeo mbalimbali ya ripoti zile. Kwa hiyo warsha hii ni utekelezaji wa shughuli zetu, kwa maana kwamba ripoti zimeandaliwa basi ziwafikie wananchi kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo tumeamua kuwagusa wananchi wetu wasioona au wenye uoni hafifu. Hii ni kundi maalum kwa maana kwamba utakumbuka mwezi Januari mwaka huu tarehe 4 ilikuwa ni siku ya wasioona duniani. Kwa hiyo tukaona basi na sisi TEITI tuweze kushirikiana nao kuweza kuandalia ripoti kwa lugha nundu waweze kufahamu kuhusu rasilimali zao. Rasilimali madini, mafuta na gesi asilia, rasilimali za wananchi. Kwa hiyo hawa pia wa wenzetu wa kundi maalum na wasioona pia ni wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo tumeona ni bora basi pia tuweze kuandaa ripoti zetu kwa lugha ya nundu na mwisho wa siku waweze kufahamu kila kitu kuhusu rasilimali zao. Ndugu wananchi, mtakumbuka rasilimali hizi zinachimbwa zinaisha. Kwa hiyo ni vizuri sasa wananchi waweze kushirikishwa na moja au nyingine, wafahamu kuhusu rasilimali zao, mwisho wa siku waweze kushauri katika utungaji wa sera, sheria zetu, ili maboresho yapatikane na mwisho wa siku rasilimali hizi zinufaishe nchi na wananchi kwa ujumla.